Afrika ya Mashariki, hujambo na karibu katika Matukio ama TV47 Matukio, ambapo tunakujuza mengi ambayo tumekuandalia kwenye meza yetu ya habari. Na hivyo basi, kabla tuweze kuzungumza mengi, tupate yanayojiri. Na mazungumzo ya maridhiano, ambapo kamati ya kitaifa ya uwiano kuendelea kupokea hoja kutoka kwa Wakenya kuhusu mchakato wa maridhiano nchini, mashirika ya kijamii kama uraia kuwasilisha hoja zao katika ukumbi wa Bomas. Na mpenzi mtazamaji, habari nyingine ni kuhusiana na ukaguzi wa hesabu ya KEMSA, ambapo kamati ya uwekezaji bungeni inakutana na kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA ili aelezee ukaguzi wa hesabu katika mamlaka hiyo, ambapo ukaguzi huo ulifanywa na afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na mikakati ya El Nino Nairobi, ambapo kaunti ya Nairobi inatoa ripoti ya utayari wake kukabili mvua ya El Nino inayotarajiwa mwezi ujao. Pia mpenzi mtazamaji, tuna taarifa kuhusiana na kikao cha seneti mashinani, ambapo maseneta kuendelea na vikao vyao katika kaunti ya Turkana kujadili mikakati ya kuboresha ugatuzi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, elewa kwamba haya na mengine mengi nitakuwa nikikupakulia papa hapa katika meza yetu ya habari, ambapo kumbuka kwamba taarifa za leo zinakujia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa Nakuru, ambapo pia nitakuwa baadaye nikiungana na wageni wangu ambapo tutakuwa na mjadala. Lakini kabla tuweze kuzama kwenye taarifa za siku ya leo, tupate methali ya siku.
Methali ya leo: mfufua simba huliwa.
Maana ya nje: kwa kuwa simba ni mkali, anayemfufua ataliwa yeye.
Maana yake, anayelifuatilia jambo la hatari lililopita, jambo hilo litamdhuru yeye.
Matumizi: hutunasihi kutoyafuata mambo mabaya yaliyopita.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati, na mimi ni nahodha wako Chichi Josephine. Elewa kwamba pia tuna taarifa ya kwanza ambayo ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mkurugenzi wa fedha katika hospitali ya Nairobi Eric Maigo amekamatwa. Mshukiwa ambaye maafisa wa upelelezi wamebaini kuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 16 alikamatwa katika kijiji cha Olympic katika mtaa wa Kibera jana au siku baada ya maafisa kupokea taarifa kuhusiana na aliko kupitia nambari ya simu ya fichua kwa DCI. Baada ya kukamatwa, msichana huyo alisafirishwa hadi makao makuu ya DCI kuhojiwa kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Na katika taarifa nyingine ni kwamba kamati ya bunge la seneti kuhusu kawi imeibua maswali kwa wana Turkana kukosa kudaika na kampuni ya mafuta ya Tullow na pia kukosa kuwahusisha kikamilifu katika mradi huo ili kufaidi kiuchumi haswa kwa malighafi zinazopatikana katika kaunti hiyo. Wakizungumza wakati walizuru mradi huo wa Tullow, maseneta walibaini kuwa licha ya mafuta ambayo yamekuwa yakitolewa katika wananchi ama katika mradi huo yatapata muongo mmoja uliopita, hamna faida yoyote kamili ya wananchi, wakitaja utepetevu wa kampuni hiyo kutohusisha wananchi kwa chanzo kikuu.
When they started the drilling, transporting oil, they did not involve the community. Say, this is early warning oil system. We are just doing to test it. Then none of the community was involved. Even the county government, even us leaders, were not told. These things were done in dark ages.
The community has been complaining that the oil that was trucked to Mombasa, they never got any results out of it. We know that it was stored in Mombasa for some time. It was later sold out. The information of how much it was sold for and what happened to that money The question has not been clear.
Katika taarifa nyingine ni kwamba mwakilishi wadi wa Bunyala Magharibi kaunti ya Busia Calbenz Okonya Mapale amefikishwa katika mahakama ya Busia na kushtakiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 24. Mwakilishi huyo alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Edna Nyaloti kwa kosa la kushiriki ngono na mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 tarehe 27 Agosti mwaka huu karibu na eneo la Township mjini Busia saa 8 usiku. Hata hivyo, mwakilishi wadi huyo amekanusha mashtaka hayo huku hakimu huyo akiamuru azuiliwe hadi uamuzi kuhusu ombi lake la kutaka kuachiliwa kwa dhamana kutolewa. Upande wa mashtaka uliongozwa ama ukiongozwa na Faith Kaberia umeomba mshukiwa azuiliwe kwa muda wa siku 14 zaidi ili apate ama upate nafasi ya kuweka mashahidi wa wanafunzi ambaye anadaiwa kudhulumiwa mahala salama, ukidai kuwa amekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa watu fulani, huku mshtakiwa kupitia wakili wake Joseph Makoha akipuuzilia mbali madai ya kuwepo kwa vitisho hivyo.
Is it true or not true?
Who can lead a militia to overrun a police station. That creates a bad image before the court, before whom we appear.
Ruling will be delivered tomorrow, the 27th of September 2023 at 11 a.m. and the accused bond is cancelled. The accused person will be remanded in custody pending the ruling.
Tukizidi mpenzi mtazamaji, ni kwamba serikali imeombwa kuanzisha kitivo cha lugha ya ishara katika vyuo vikuu ili kuwezesha wanafunzi walio na matatizo ya kusikia kuendelea na masomo yao. Hatua hii itawezesha kuwa na walimu wa kutosha kuhudumia wanafunzi katika shule nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kushughulikia watu wenye ulemavu National Council for Persons with Disability, Harun Hassan amesema kuwa idadi ya watu wenye ulemavu haijakuwa sahihi, kwani katika nchi nzima ni mashine mbili tu zinazotumiwa kuchukua zaidi idadi.
If we address the issue of communication barrier, if we address issue of acceptance, if we accept disability, deaf as a diversity in human community, then we will greatly address issue of inclusion in our society. Because the biggest problem is not about people with impairment. It is the barriers that every day they contend with, including attitudinal barriers, among other barriers, for them to freely participate. As the government, we are very keen on the inclusion of the deaf in all facets of the society.
We really want to push for an inclusive system that can help us understand and help us also express ourselves through the language of our own. And Kenya as a country really needs to be well acquainted with the intervention needs from us. And this is the need of the KSL bill. We really hope that it will really help also regulate the use and promotion of sign language, because at the moment we have an unstructured system of teaching even sign language that is not up to standard.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tufululize hadi katika kaunti ya Pokot ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamenasa risasi 749 za bunduki ya aina ya AK47 katika kizuizi cha barabara ya Marchi kando ya barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar. Washukiwa ambao walitoroka walikuwa wakiendesha pikipiki wakisafirisha risasi hizo kutoka Ortum kuelekea Lodwar ndani ya gunia mwendo wa saa 3 asubuhi Jumanne. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Pokot Magharibi Peter Katam, ambaye alithibitisha kisa hicho, amesema kuwa ameanzisha ama wameanzisha msako wa kuwasaka washukiwa na kundi la silaha katika eneo hilo.
Hizi risasi ambazo tumezipata 749, hizi kama zingefaulu kuingia kwa market ama kuingia kwa mahali ambapo ilikuwa inapelekwa, tungekuwa na visa vingi sana vya mauaji ya wananchi. So tunashukuru wananchi ambao wameendelea kushirikiana na sisi, na pia tunawasihi na kuwahimiza ya kwamba tuendelee kushirikiana pamoja. Hizi risasi zikiwa in the wrong hands, Everybody is not safe, including all of us. Tumeshuhudia visa ambavyo hata officers wa usalama wameweza kuumizwa na hizi marisasi.
Katika taarifa nyingine ni kwamba wadau katika sekta ya elimu sasa wametoa wito kwa wahadhiri na wanafunzi kuwa na umahiri katika kuelewa mazingira yao ya kutoa na kusomea. Mtaalamu wa elimu na teknolojia ya mawasiliano Caroline Omulando amezungumza ama alikizungumza na wanafunzi katika chuo kikuu cha KCA. Alisema kwamba walimu wanapaswa kukumbatia nafasi zilizopo na kuelewa wanafunzi wao ili kuhakikisha wanafundisha ipasavyo.
Even as we delve into looking at the competency-based curriculum in Kenya, as we implement it, for me, starting point, at the point at which I ended in my presentation, the teacher is number one. Once you have the right teacher who knows what they need to do, the teacher will even advise all the other people what they need to bring on board for them to teach effectively. And once that is done, then we have it all done well. So for me, centerpiece, the teacher.
Let's change our attitude, both the teachers and also the learners, that education is to open your faculties to be aware of your environment and the opportunities that it presents, and the grab, and there are many opportunities.
Na sasa tunakwenda hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya Salvation Army Sango iliyoko kwenye eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, walimvamia boma ama waliweza kuvamia boma la ajuza mmoja ambaye ni mjane kwa jina Mary Korongo na kuharibu mimea shambani huku akimwacha na majeraha pamoja na wanawe wawili. Kulingana na ajuza huyo, wanafunzi hao walivamia boma lake wakiharibu mimea shambani na baadaye kumvamia na wanawe wawili wakitaka atoke kwenye kipande cha ardhi ya ekari 12 wanachodai kinafaa kumilikiwa na shule hiyo. Mary sasa anaomba serikali imsaidie kununua kipande cha ardhi ili aondoke hapo.
Na nikaona watoto ndio hawa wanakuja kushangilia, na mimi nilikuwa nimetoka naenda Mkuyuni kupeleka ripoti. Basi kuna kutana na watoto na mimi nikaenda, hawa wakaingia kwa nyumba, na mimi sikukuwa kuna maneno na chini. Mimi naomba ta serikali inunulie mimi shamba, niwachane na hii shamba. Mimi naomba serikali inisaidie, nisaidie. Watoto nilitoka Mkuyuni kupeleka ripoti, nikakuja, wamechapa nyumba, wamebomoa choo, wamefanya kazi. Serikali nisaidie kweli, nitoke hapa.
2019 High Court ikisimamiwa na Justice Chemitei wa High Court ya Kitale alipeana order ya kwamba shamba hili liwe registered kwa wawili.
Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kwamba wanafunzi 22 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wanufaika na mradi wa serikali ya kaunti hiyo na wanatarajiwa kusafiri kuendeleza masomo yao katika chuo kikuu cha CIC nchini Australia kupitia mpango maalum wa elimu maarufu kama Pepea ulioanzishwa na gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich. Kulingana na gavana Wesley Rotich, chuo kikuu cha CIC Australia kiliwapa nafasi za ufadhili wa asilimia 62 kwa wanafunzi ambao wataenda kusoma kosi mbalimbali, hatua ambayo itawapunguzia wazazi gharama kubwa ya karo.
Pale kwa agents, the major stumbling block ilikuwa bank statement, lakini governor ametusaidia sisi wote, akaongea na hiyo shule na wakutaka bank statement.
Nikasema, let me look for these opportunities ya kwenda abroad. We are going to get 100 for this university. We are getting another 100 for Torrens. Na hiyo university ya America yenye tulipeleka vijana watatu, we have another 12 going. Wametupatia 42 scholarships. Hiyo 62%, 42, and we have 12. So we still have a lot of it. We have done 25, 22 to Canada. Na mimi mwenyewe nilienda ya Canada. Program for the poor, for the rich, for the short, for the tall, for everyone. Kila mtu akuje. Ukiwa ready, kanyaga hapa kesho. Ofisi, uta apply. The universities respect me. You can even get your letter within 24 hours.
Na mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba Wizara ya Fedha na Mipango kupitia kwa katibu wake Chris Kiptoo imeahidi kutenga muda wa kujumuika na madereva pamoja na makondakta wao ili kufahamu changamoto wanazozipitia katika sekta ya uchukuzi. Kiptoo aliyezungumza haya wakati wa uzinduzi rasmi wa shirikisho la madereva na makondakta FEDCO uliofanyika jijini Nairobi. Hata hivyo, rais wa shirika hilo Kevin Nyaure amesema kuwa watawashika mkono madereva pamoja na makondakta ili kuwapa huduma za kiafya na kuelimisha kuhusu uwekezaji na vilevile kuwashirikisha hata makoti wakati wa makosa barabarani.
To have individual medical care for the drivers and the conductors, it is very hard. What I would request if it's for the SACCOs or to have a pool, kila mtu akitoa kidogo kidogo.
We have also an association in place which takes care of the welfare of the drivers, such that in the event of death, the welfare comes into play in assisting with burial matters, medical matters, and also education matters of the children that are left behind.
Sisi kama FEDCO, which is the Federation of Drivers and Conductors, tunasaidia wenzetu kuhakikisha ya kwamba maneno ya fedha tunajaribu kuanza kuwaelimisha kuhusu uwekezaji wa fedha zao ambao wanapata kila siku. Tunajaribu pia kuwashika mkono wakati inapokuja wakati wa representation kotini.
We are keen to work with you. Personally, I want to work with my team and come down to meet you and get the opportunity to listen to you, see what policy measures we can take up from where we sit to address your challenges. So through your organization, please submit your memorandum.
Moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru ama jiji la Nakuru kutoka studio zetu. Lakini kwa sasa twende katika mapumziko mafupi, ambapo wakati ambapo tutakuwa tukirejea tutaungana naye Duncan Mutua aweze kutupa taarifa zaidi za spoti.
Na sasa tuingie kwenye matukio ya spoti, nikiwa ama jina langu likiwa ni Duncan Mutua Askofu, nikueleze ni yapi ambayo yameweza kufanyika katika ulingo wa michezo. Na tuanze moja kwa moja ambapo timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets waliweza kuandikisha ushindi wa mabao 4-3 kupitia njia ya penalti baada ya kuweza kushinda tu mechi ile katika ile ambayo tunasema regular season kwa bao, regular time kwa bao 1-0. Starlets, bao ya Starlets ikifungwa naye Cynthia Shiwacho. Kumbuka Harambee Starlets ilihitajika kufunga zaidi ya mabao mawili waweze kufuzu katika mechi ya mwisho ya kufuzu kwenye dimba la kinadada la bara Afrika mwaka ujao, mwaka 2024. Sasa Harambee Starlets watakuwa wanachuana na Botswana ambao waliweza kuwabwaga baada ambao waliweza kuwachabanga Gabon mabao 10-1 kupitia ile njia ya aggregate. Tuangalie ama tusikie yule kocha Odemba alizungumza yapi baada ya mechi ile.
We played according to plan in Cameroon. We lost by a solitary goal. We were not intending to lose. We opened the game today. That was our plan again, and we got a goal. We could even get more goals, but we thank God that we've won, even though through penalties. It's our time. It's our time. We've come from far. We believe. We know that we can do it, and it's only time. I always say experience is not bought in the shop, so we are building it slowly, and it's coming. Just let the girls know that they're playing against girls, they're playing against 11, and if they play together as a team, they can do it, and they've done it today.
Nashukuru ile furaha niko nayo, I can't explain it. It was a tough match. Venye tulienda away, mnajuanga tu ile game ya away venye ukua, but tulisema tukifika Kenya tuweze aibisha mafans wetu.
Kocha Beldine Odemba anazungumza baada ya mechi ile ya Harambee Starlets kuweza kukamilika, Harambee Starlets wakitoa ushindi. Pia umesikia yule mlinda lango wa timu ya Harambee Starlets, timu ya kinadada ya soka, pia akizungumza. Kumbuka aliweza kuokoa penalti mbili hivi na kuweza kuisaidia timu ya taifa kuweza kuandikisha ushindi wa bao 1-0. Sasa watakuwa wanaelekea ama watakuwa wanachuana na Botswana katika mechi ya mwisho ya kufuzu moja kwa moja kuelekea AFCON mwaka 2024. Sasa kando na hayo, mtazamaji, jinsi ama kama vile ulivyoona mashabiki walikuwa wamejaa pale pia wakiweza kuunga mkono ama wakipigia debe timu ya taifa ya Harambee Starlets. Walijaa kwa wingi licha ya kuwa ilikuwa siku ambayo si siku ya wikendi. Aliyekuwa kati ya mashabiki wale ni aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Tusikie gavana wa Nairobi, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alizungumza yapi baada ya mechi ile.
The country is very proud. The nation is very proud. Everybody is happy kila mahali. This has never happened in the history of football in Kenya. We have never bet Cameroon here. I remember this team went to the World Cup hii Cameroon, na leo tumewaweka maji. Na unajua mimi sikuangi na swara. Nimeingia tu hivi tukaweka bao. Nikakaa penalty, kipa wetu akashika bao ya mwisho akaingia. I am very happy as a person. I cannot talk on behalf of the government. Kuna Ababu Namwamba ataongea, but this team deserves to be appreciated by everyone in this country. This has never happened. I want to repeat myself. Hatuja wacha Harambee Stars, hata Harambee Stars haijawahi funga Cameroon Kenya. Nimekuwa nikifuatilia Harambee Starlets, Harambee Stars nikiwa kwa uongozi MP, Senator, Governor, went all the way for CECAFA in Uganda. We were beaten, hatuku qualify kuchukua trophy, but today God has heard our prayers. This team is going far. These players are very experienced, they are very talented. We need to support them. I'm urging the Ministry of Sports, Minister Ababu Namwamba, support hii team. I'm sure our president anapenda soka, anapenda Wakenya. He'll also support our team. In my own small way, sina mshahara, siko kazi, akaunti zangu bado zimefungwa, lakini nimejifinya finya hapa nampa M-Pesa, mafuliza, mama amenitumia, nimewachia 250,000 wende wakakule supper.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alikuwa mmoja kati ya mashabiki. Kumbuka uga ule ulifurika mashabiki wakiunga mkono timu ile ya soka ya kinadada. Tunatakia kila laheri watakapokuwa wakichuana na Botswana katika mechi ya mwisho. Kumbuka ile Botswana iliandikisha ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Angola, na kwa ile ambayo tunasema aggregate ukaweza kufunga mabao 10-1. Mechi kubwa hiyo ambayo tutakuwa tunatarajia wana Starlets waandikishe ushindi wakiongozwa naye Beldine Odemba kama kocha mkuu. Tuangalie mengine ambayo dimba la Kothbiro, dimba la soka la mtaani Kothbiro katika eneo la Eastlands, basi hapo jana liliweza kupokea ama liliweza kupigwa jeki na kampuni ya Extreme Sports, kampuni ya michezo pia ambao wanaongozwa naye Hussein. Kumbuka Hussein ni mmoja kati ya washikadau wa soka humu nchini tajika zaidi, aliweza kuongoza dimba la Super 8, na akizungumza katika ile ule ama katika ile hafla ya kuipiga jeki dimba lile la Kothbiro ambalo mwezi ujao tutakuwa inaingia kwenye fainali katika eneo lile la Eastlands. Tusikie walizungumza yapi washikadau wa soka haswa dimba lile la Kothbiro.
Well, as part of the Super 8 at 20 celebrations, we are very excited today to partner with Kothbiro. We are happy to announce that we will be contributing to the prize money kitty that will go to the top 3 teams.
On behalf of Kothbiro, Hussein Mohamed kukam kupatana na sisi ni kitu bigi sana. Tukiangalia anajulikana kwa football, kwa sports. Hii do inaenda kwa mateams, directly kwa mateams. So tunaweza sema tu asante Hussein kwa hii sponsorship, na tuna pale vijana, nafikiri mmecheki nini imefanyika hapa hii. So ni watu tuongeze bidii. Kothbiro inaendelea, next month tutakuwa kuna finali na tuna hope mtajitokeza kwa wengi to support grassroots football.
Whatever Extreme Sports wamekuwa wakifanyia vijana ni something pia watu wengine huku nje kama corporates zingine wafaa wakuje waige. Yeah, this is the kind of people we want them in sports, especially our football. But naweza mshukuru sana for what he's been doing to football hapa Kenya. So if you have the kind of support tunapata from Extreme Sports, najua Kothbiro itaendelea kuchurn out so many players.
Washikadau wa soka wakiongozwa naye Hussein pale akizungumza kuhusu ufadhili wa dimba ile la Kothbiro. Ni dimba ambalo nitasema kuwa ni moja kati ya dimba ambazo ni kongwe zaidi humu nchini tangu enzi za kitambo iliweza kuanzishwa pale, na fainali ya dimba ile litakuwa mwezi ujao, mwezi wa Oktoba. Kumbuka mshindi atakuwa anaelekea nyumbani na zaidi ya kitita cha shilingi 200,000, kinyume na misimu ama makala ambayo imekuwa ikikamilika. Lakini kabla nifunge ni kueleze kwenye dimba la kombe la EFL kwa kimaarufu inajulikana kama vile dimba la Carabao, michuano ya kombe la Carabao. Basi tuliweza kuona Manchester United wakiandikisha ushindi wa mabao 3 dhidi ya Crystal Palace. Lakini je, leo kutakuwa mechi zipi? Sababu mashabiki wa Arsenal waliuliza, je, mechi yetu itakuwa lini? Nikueleze mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa leo ni kwa Aston Villa watakuwa wanachuana na Everton, Blackburn ichuane na Cardiff, Bournemouth watakuwa wenyeji dhidi ya Stoke City, alafu Chelsea wale ambao wanazidi kuhangaika, sijui kama watakuwa wanaipiga hii Brighton, watakuwa wanachuana na Brighton leo usiku mida ya saa 3:45 usiku. Fulham itakuwa mwenyeji dhidi ya Norwich, Lincoln ichuane na West Ham, alafu mechi kubwa hapa naona Liverpool itakuwa mwenyeji dhidi ya Leicester City, alafu Newcastle mechi ya lazima mtazamaji, kama wewe shabiki wa soka, haswa soka ya Uingereza kule, uweze kukitazama. Newcastle watakuwa wanaialika Manchester City. Ni kati ya mechi ambazo zitakuwa zinatarajiwa kuchezwa leo. Sijui ubashiri wako utakuwa vipi kati ya Chelsea na Brighton, Brighton tuliweza kuona wakiwabwaga Manchester United. Je, Chelsea baada ya kuwa na msimu mbaya, baada ya kuanza msimu mbaya chini ya kocha wake ya Mauricio Pochettino, je, watakuwa wanaandikisha ushindi? Itakuwa ni kati ya mechi ambazo zimeratibiwa kwenye michuano ya kombe la Carabao, mechi ambazo zitakuwa zinachezwa usiku wa leo. Tusijue matokeo yatakuwa yapi, lakini natarajia tutakuwa na mengi zaidi. Lakini kabla nifunge, pia kuna zile tetesi zake Victor Osimhen. Kumbuka kuna yule ambaye anasimamia mitandao ya kule Napoli aliweza kuweka picha fulani katika mtandao wa TikTok, na yule Osimhen baada ya kukosa penalti akasema kuwa atachukulia ile klabu hatua. Ni kipi, ni kwa nini wanaweka picha zile akikosa penalti, na pia wanaziweka kwa njia ya vichekesho katika mtandao wa TikTok. Tutakuwa tunazungumza hayo ama tutakuwa tunafuatilia habari hizo tuweze kujua ni yapi ambayo yanazidi kuchipuka katika ulingo wa spoti. Nikiwa hapa naitwa Duncan Askofu, nitakuwa nafunga. Mtazamaji, tutakuwa tunafunga, lakini kabla tufunge, kama nilivyosema kuwa ule mchezaji Victor Osimhen atakuwa anazungumza ama atakuwa anazungumza leo, tuweze kusikia je, yule mwakilishi wake, yule lawyer wake anazungumza yapi. Mechi za leo tutakuwa tunaangalia pia mechi za leo za EFL Carabao Cup, lakini kabla hayo tunafunga, naelewa kuwa tutakuwa tunaelekea moja kwa moja kuelekea katika kaunti ya Nakuru ambapo Chichi Josephine amekita kambi pale, atueleze ni yapi ambayo yanazidi kuchipuka, pia ni yapi ambayo yanaendelea kule katika kaunti ya Nakuru. Chichi Josephine, chukua usukani.
Naam, Duncan, shukran sana kwa kuweza kutupasha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika upande wa spoti. Na hivyo basi ahadi ni deni, mpenzi mtazamaji, na nilikuwa nimekuahidi ya kwamba tutakuwa na mjadala ambao tutakuwa tukikita kambi kwao, na tutakuwa leo tukijadiliana kuhusiana na ndoa na mahari. Na hivyo basi ndani ya nyumba nina wageni wangu ambao washafika ili tuweze kudadavua swala hili, ambao wengi ambao wako kwenye ndoa, wengine hawajafika kwenye ndoa, wataelewa mengi zaidi kuhusiana na ndoa na mahari. Je, ni namna ipi ambayo inafaa mtu aweze kulipa mahari wakati ambapo anapania labda kuweza kuingia kwenye ndoa? Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, niruhusu tu wale ambao ni wageni wangu waweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea zaidi. Upande wangu tafadhali jitambulishe.
Asante sana kwa majina, ninaitwa Pastor Mike Brown wa kanisa la Metro International na nimefurahi sana kufika hapa leo.
Naam, karibu sana babangu, jitambulishe.
Hamjambo wasikizaji, mi naitwa Ng'ethe, mzee Ng'ethe, na mimi ni mzee wa kimila za Wakikuyu ambao sisi tunaendesha mipango inahusu vitu vyote ama mipango yoyote inahusu mila zetu.
Naam. Ndio. Naam. Karibuni sana wageni wangu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona ninaye yule ambaye